Tanzania, nchi yenye matumaini ya ukuaji wa viwanda. Katika nyakati za hivi karibuni, kumekuwa na matumaini ya ushirikiano wa mageuzi katika sekta ya viwanda. Endapo Rais wa Tanzania Samia Suluhu ataweka makubaliano ya ushirikiano na Uturuki kwenye sekta ya viwanda na kuweka sheria rafiki za uwekezaji, nchi itafaidika kwa kiwango kikubwa. Nchi ya Uturuki ina ustadi mkubwa kiteknolojia, sekta ya viwanda, ujenzi na usafirishaji wa madini na anga, kila moja ikichangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa taifa. Uturuki imefanikiwa kuwekeza kwenye viwanda kuanzia wajasiriamali wadogo hadi wafanyabiashara wakubwa nchini humo. Aidha, sekta ya kifedha ya Uturuki imecheza jukumu kubwa katika kuendesha upanuzi wa uchumi, huku benki, kampuni za bima na huduma nyingine za kifedha zikifanikiwa katika kipindi cha ukuaji wa viwanda nchini. Faida itakayopatikana Tanzania ikiwa itashirikiana na Uturuki kwa kutumia ustadi wa viwanda na nchi hiyo na kufikia malengo ya maendeleo. Takwimu zinaonyesha Tanzania inachukua bidhaa nyingi kutoka Uturuki ambazo zimezalishwa na viwanda vyao, ambapo Tanzania imepeleka tumbaku ghafi kwa wingi nchini humo. Je, ziara ya Rais Samia nchini Uturuki italeta mafanikio kama yalivyo matarajio ya watu wengi katika sekta mbalimbali hasa ya viwanda? Mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura na hii ni Media Wire Express.